Hii habari inanitisha. Walipofuga yule kondoo, mama akawa mjamzito. Wakapanga kwamba huyu kondoo mama utakapojifungua tutachinja ule supu. Haya haya. Wanaendelea. Kanisani wakatangaza michango. Jamani, kuna michango hapa tuchange. Roho Mtakatifu akaongea na yule baba, toa yule kondoo. Baba akaenda kwa mke wake. Mke wangu, nimeambiwa nitoe kondoo. Tutoe yule kondoo wetu kanisani, maana si wametangaza. Roho Mtakatifu ananiambia tutoe. Mke akasema, na wewe usiwe kigeugeu, tulishapanga kwamba huyu kondoo tutamchinja wakati nimejifungua. Imekuwaje tena? Si unajua tena wakina mama. Lelelelele. Lelelelele. Baba akasema, haya mama, basi tuache haya mama. Siku moja baba amechukua yule kondoo kwenda kumchunga. Kufika kule machungani, akakaa juu ya jiwe, akaanza kusinzia. Kondoo alipomwangalia akasema, huyu mwanaume mwenzangu anataka leo tupigane bwana. Anasinzia, anasinzia. Sasa kondoo wanapigania hiki, si ndio? Akatoka kule kondoo akajipinda, akajipinda, akamvamia hapa. Yaani mtu ukishapigwa hapa umekwisha. Yule baba akafa, watu wanapita, hey, baba amekufa. Jamani, jamani. Wakaenda kusikia mke wake uchungu wa kuzaa mtoto kabla ya wakati. Akaenda kuzaa mtoto si riziki. Mama amekosa nini? Mume kakosa na mtoto kwa uchoyo. Wanawake acheni hizo. Mungu atusaidie sana. Hawa kina baba hawana shida. Yaani baba ukimwambia neno, yeye anakubali, analipokea. Sasa unaona hasara hizo. Siku moja Mungu alinikomesha na uchoyo wangu. Nikiwa kule Arusha, wengine hapa wanafahamu. Lakini hii inanifundisha na inanikumbusha, inanifinya finya mara kwa mara. Inaniambiaje? Nikiwa kule Arusha tulikuwa na semina kama hivi kanisani. Mama mmoja akaja na watoto wake wawili na kichanga miezi 3. Akaniambia, mama, nataka kukaa kwako, si unajua tunakaa humu ndani, ili nipokee semina, maneno yote ya semina nataka niyasikilize. Nikamwambia karibu mwanangu. Akaja nyumbani, tukakaa naye, semina sikaisha. Nikajua wageni wangu watafanyaje, hawakuondoka. Mungu akanikomesha uchoyo wangu. Sasa akanijia, mama, unajua nilipokuja kwenye nyumba yako watoto wangu usiku hawalii wala hawakabwi. Kwa hiyo mimi nataka nikae hapa hapa. Watoto wake mmoja yuko la 6, mwingine la 3 na kachanga. Na mimi nilikuwa na 5 kwenye nyumba. Jumla tukawa 9 namba. Na baba yangu mzazi alikuwepo. Nikamuuliza, angalia roho ya uchoyo sasa. Wewe unafikiri mimi naweza kukutunza wewe na watoto wako? Akaniambia nitakuombea. Hebu niambie, mshirika anakuambia mchungaji. Si ajabu. Mimi sijui, ila yeye anajua tukiomba mambo yote yataenda sawa. Bwana pale pale nikamkumbatia, tukaomba. Kweli kabisa, mkiomba lolote ule uchoyo ukaondoka, nikawakubali wale watu. Tukakaa nao miezi kutoka mwezi wa 4 mpaka mwezi Disemba. Ndio akaniambia hivi, sasa Mungu ameniambia niondoke niende kwetu Singida nirudi. Katika kipindi ambacho nimekaa na huyo mama, niwaambie sasa, hapa ndiko kwenye pointi yangu. Kipindi nilichokaa na yule mama na watoto wake, ndicho kipindi ambacho baraka zangu zilianza. Nilikuwa naletewa mchele. Mimi ni Mnyakyusa wa Kyela. Tunapenda sana kula mchele, wali. Unaweza kula asubuhi, mchana na jioni. Bado huoni kuchoka. Sasa wakati huo nilikuwa napenda kila jioni ile nini? Wali. Yesu alifungulia milango ya mchele. Mchele ulikuja. Mahindi akaleta, unga ulikuwepo tele. Wakati mwingine maziwa ya makopo ambayo sijawahi kuyaona. Sukari ndio kabisa nisiseme. Mungu akafungua milango. Ndugu yangu, uchoyo sio wetu. Sisi ni watoto wa Mungu.
Baba yetu ni mtoaji, lazima na sisi tuwe watoaji, lazima tuwe wakarimu. Ukarimu ndio tabia ya Mungu. Alipoziumba mbingu na nchi na vyote vilivyovijaza nchi, akamkabidhi Adamu, akasema wewe utawale. Kwa nini asiseme anatawala mwenyewe? Baba yetu ni mkarimu, anapendezwa na sisi tuwe wakarimu. Mungu atusaidie sana. Haleluya, watu wa Mungu. Gara ya kwanza iangalie kwa makini. Alitushuhudia ndugu yetu Mama Seko, akasema hiyo gara ya umisheni imenipa utajiri, nikanunua nyumba kwa bei rahisi. Iangalie hiyo gara, usidharau hiyo gara. Wanapokupa bahasha, weka hela nzuri, utamshangaa Mungu. Weka mabadiliko ndani ya bahasha. Na mtumishi wa Mungu leo ametutabiria kwamba mwezi huu tutabarikiwa, watoto wa Mungu. Utabarikiwa, pokea baraka. Mimi naheshimu kila neno linalotoka katika madhabahu hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Gara ya pili ni kuwapa watu vitu. Tusome Luka sura ya 6. Luka sura ya 6 na ule mstari wa 38. Soma mwanangu.
Luka 6:38, Biblia inasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Bwana asifiwe. Kipimo sasa cha kuwapa watu. Kipimo kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Wapendwa, kila siku kunapokucha asubuhi, na mimi nilipandiwa hiyo roho na mama zangu, jiulize leo nitoe nini? Mungu, Roho Mtakatifu, leo nitoe nini? Unajua Roho Mtakatifu anaye majibu. Kama ukimuuliza hawezi kunyamaza. Siku moja nilikuwa napita kutoka ofisini, Roho Mtakatifu akaniambia ule unga ukiuacha utaoza, na ukioza ukamwaga ni dhambi mbele za Mungu. Unamwaga wakati wengine wana njaa. Nilipofika uwanjani, Roho Mtakatifu akaniambia toa ule unga mpe yule yule. Nikamwambia mwanangu hujambo? Akasema sijambo. Nikamwambia nina kamzigo kako nyumbani. Akaja nyumbani akachukua ule unga. Lakini nimekuwa nikifanya hivyo, nataka na wewe nikuambukize kama na mimi nilivyoambukizwa. Nikipata mchele debe moja na hakikisha nimewagawia wahitaji. Kuna watu wanalala na njaa, chota mchele wape, chota mchele wape. Kuna makundi ya watu tulionayo. Leo tumekumbushwa kuhusu wajane. Wapo wajane, wapo wengine wamekimbiwa na waume zao, wanahangaika na watoto. Wapo wagonjwa mahospitali, wapo magerezani. Nashukuru Mungu wa mama walienda gerezani safari hii. Mungu amefungua milango. Nakwambia tulianza dokta kuanza kuomba pale miaka mingi, tuende tukahudumu. Tukihudumu wananyang'anya vitu, tukienda wanatuchukua vitu, wanasema tutavifikisha wenyewe kwenda kuwahudumia magerezani. Wakati umefika kanisa kwenda kuwahudumia magerezani. Mungu ana wakati wake Bwana. Nikwambia usipokwenda kitakachotokea. Nikiwa kule Iringa kulikuwa na mama mmoja alijichopeka kwenye kanisa la kiroho moja, na wazee wa kanisa wakafahamiana, akawa naimba na kwaya. Sasa kumbe yule mama ni mwizi wa kukubuu wale waliokuwa na hapa watu. Yaani akikupa soda au biskuti unalala, anakuchukulia kila kitu. Kwa hiyo nyumbani kwake kulijaa mabegi. Akaja kujificha ndani ya kanisa. Alipojificha wakati huo maaskari wakakutana naye, kumbe Tanzania nzima wana picha yake. Wakakutana naye wakamkamata naye kituo cha polisi.
Wakiwa njiani akakutana na wazee wa kanisa wawili. Wazee wa kanisa, yule mama mwepesi wa kuongea, hey, Bwana asifiwe. Wakamwambia shirika. Aha, polisi wakajua ni washirika wa wizi. Naona hii. Wakakamatwa wale wazee wakapelekwa gerezani. Kupelekwa gerezani wakakaa miaka 2. Hawajapanda kanisa. Wale hawakuwahi kwenda kuona wale magerezani kule. Wazee wale wa kanisa wamepanda kanisa na kanisa limekuwa, ndio wakatolewa sasa. Sasa swali, tupelekwe gerezani au twende kabla Mungu hajatupeleka? Kanisa, naongea na kanisa la Mungu. Twende tukawaone. Mungu aliniambia nendeni mkawaone gerezani kabla mimi sijawapeleka gerezani. Lakini pia aliniambia nendeni mkawaone wagonjwa kabla ninyi hamjaenda kulazwa. Ukilazwa ukawa mgonjwa, unatamani mtu aje akuombee. Sasa kabla hatujaenda kulazwa, twende pia tukawaone wagonjwa. Hao ndio wahitaji. Wapeni watu vitu. Kila siku inapoitwa ndani ya nyumba yako, jiulize nitoe nini? Mungu amekuwa akitoa majibu. Lakini wakati mwingine amenyamaza. Kila wakati mwingine amesema. Maana anataka kupanda iwe tabia. Mungu anataka ajenge tabia kwako. Hata asipokuambia unatoa. Bwana asifiwe. Usiseme mimi hapa Mungu hajaniambia kwa hiyo sitoi. Uongo, uchoyo, umimi unatusumbua na unarudi rudi. Usifikiri uchoyo unaenda moja kwa moja. Kanainuka. Kanakuja tena katabia kanainuka. Sasa kapush chini chini. Mrudishe nyuma roho ya uchoyo, shindwe katika jina la Yesu. Nitoe nini leo? Nikupe swali katika maisha yako. Ni mara ngapi umetoa vitu? Unajua Mungu anataka tushare vitu na watu. Watu wengi wahitaji. Ukienda huko vijijini, nimekumbuka wenzetu tulipokwenda mwaka jana kwenye umisheni, wenzetu walienda kwa mtoro huko huko ndani kabisa kwa Waislamu katikati. Dada Tumaini Msuya alikuwa kwenye kile kikundi. Akamkuta yule mchungaji, anasema jioni tulipokuwa nje, tunaenda sasa kwenye mkutano wa nje. Tulikuwa pia kulikuwa na wachungaji wa FPCT, ma Pentecost nyingine, wamevaa vizuri suti. Muangalie sasa mchungaji wa TAG. Nikasema labda ni Jumatano tu au Ijumaa atavaa vizuri. Ndio kituko kabisa. Labda Jumapili, ndio kituko kabisa. Aliponipa aliniambukiza mzigo. Nikatamani wanaume hawa watoe suruali zao. Na Roho Mtakatifu ameniagiza leo, mchungaji kiongozi, kwamba kanisa hili wiki lijalo, Jumapili ijayo, kama utakuwepo hutakuwepo, utatoa suruali zako. Kina baba, tunahitaji suruali zenu na mashati yenu na nguo zenu na mashuka yenu. Wanawake mpo? Unajua wakina Tumaini walienda na nguo. Sasa nguo zikawa za wanawake watupu, suruali hamna hata moja. Unajua hilo tatizo? Nikasema hili ni tatizo. Safari hii wakina baba mtatoa suruali zenu na mashati yenu tuyaone hapa mbele. Mungu atusaidie sana. Sasa kwa sababu hiyo roho inarudi rudi, tuna mengi. Kuna wajane, yatima, watu maskini, wagonjwa. Kuna kabibi fulani kanatokaga huko, kanaongoza kwenye nyumba yangu tu. Anasema nimekuja mwanangu. Ehe mama, leo nikusaidie. Nina njaa. Nikasema ndio yale yale, huyu ndio Yesu anaongea na mimi. Yaani nikachafu. Wanangu, tengenezeni chai bibi yenu anywe. Wanatengeneza chai, nakuambia tu, nakuambia sio kwamba najisifu. Na mimi ni mchoyo, uchoyo unarudi rudi. Sasa siku moja akaniambiaje? Akaniambia, Nikampa unga, nikampa tumaharage tulichokuwepo. Akaniambia hata na kamchele nako nakulaga. Nakwambia jamani nyie. Yesu wangu, Yesu wangu. Na kamchele nako nafanyaje? Na kamchele ndani kalibakia kidogo. Nikasema Yesu umetaka mchele? Nikachukua kale kamchele nikampa bibi. Bwana Yesu asifiwe. Ache mwambie jirani yako acha uchoyo. Toa wageni wakifika nyumbani. Karibisha wageni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika swala hilo Ayubu alilaumiwa kwa mateso aliyopata. Ningekuwa na nafasi ningekwambia, lakini muda umeshanitupa mkono. Viongozi wangu wameanza kunitazama jicho pale. Unasikia? Ayubu alijua engo hiyo ya kwamba ni kwamba lazima awangalie wajane, maskini, yatima, awangalie. Wale wenzake anasema yawezekana uliwatesa yatima na wajane, ndio maana hayo yamekukuta. Anajieleza Ayubu sura ya 31 utaikuta kule mbele. Hatutasoma, muda wetu umeisha. Lakini nataka nikuagizie Jumapili, wana wa NLCC, leteni magauni yenu, leteni vilemba vyenu, leteni viatu vyenu, mukalete Yesu avae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Faida ya kutoa, mtu anayetoa hupokea uponyaji wa mwili na roho. Na ndio maana wale walipokatalia, mume kafa na mtoto kafa, hawakutaka kutoa. Toa ili tupokee uponyaji wa roho na mwili, na watoto wako wanaponywa. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.